Nisikize mimi, hamna ndoa, hamna harusi. Sawa bana, wamejitekenya wenyewe na wanacheka wenyewe. Bado yule sio msanii mkubwa, bado ana mambo ya ndani, ana mambo ya hapa hapa. Wenyewe wanasema hapa hapa kivyetu. Azam TV wanakuambia ligi yetu, kivyetu vyetu, kimpango yetu, tumeipenda wenyewe. Sinema zetu, ndo zetu, kivyetu vyetu. Si ndio bana? Si ndio wanavyotuambiaga? Na kweli kivyetu vyetu kweli ujue.
Kwa hiyo Mwamba ni wa hapa hapa huyu.
Hapa hapa. Umeelewa?
Kwa hiyo international artist mpaka sasa hivi.
Kabisa. Muda watu wameshachukua nafasi yake bana. Harmonize amechukua leo bana ufalme wake. Usimuona wazungu wamempa ufalme wake kule kule Marekani, tukaenda kumpokea pale, au miji zima data umesahau. Ile con clown ile anayo nani? Sio mzee kukoa.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana Diamond aliamua kuwafunga midomo wale watu ambao walikuwa wanazungumza siku zote kwamba Diamond na Zuchu wanachezeana. Tuliona mapicha picha juzi, lakini pia tulimuona Shehe akifungisha ama akizungumza na maneno pale na Diamond Platnumz kwamba Diamond Kwa hiyo mambo kama hivyo tumeona Diamond na Zuchu kwamba ni wa sasa ni mume na mke, na tuliona pale, tuliona ujumbe wa Mama Dangote ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz akazungumza kwamba, ama aliandika pale mama mzazi wa Diamond Platnumz kwamba alhamdulillah, jambo limeenda salama kwa sasa, Diamond na Zuchu ni mume na mke.
Via kwanza maji yangu nipoze koo.
Alizungumza ama aliandika mama mzazi, mama wa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa mama Zuchu hatujaona ujumbe wowote. Natamani uzungumze kuhusu hilo, maana nimeona comment ni nyingi kwamba hii ni kiki si na nini. Kwa mtazamo wako ulivyoona Diamond na Zuchu wameoana kweli ama kuna kiki hapa? Hamna kitu hapa.
Jux ameoa hajaoa?
Jux alioa.
Hatujaona.
Tumeona
Ilifungwa ndoa uvunguni, chumbani.
hadharani, Jux alioa hadharani.
Harusi iliyovunja rekodi Afrika Mashariki na Kati, shemeji yetu Aziz Ki na Mobetto ambaye sasa hivi anachezea Wydad Casablanca, ndoa yake uliona hujaiona?
Tuliona.
Mbwembwe hatujaona, tuliona.
Tuliona.
Ng'ombe wa kutolewa ametolewa. Madola hajatolewa, hajatolewa.
Walikuja kabisa. Walitolewa.
Mashaallah. Si ndio? Alikiba alivooa hatukuoa, hatukuona, hatujaona.
Tuliona.
Walialikwa viongozi tupu, hakutaka wasanii. Msanii alikuwa mke wa Jux wa zamani. Mpenzi wa Jux wa zamani. Nani yule?
Mde nani yule Vanessa.
Nani? Vanessa. Nimeshansoma sijui. Na kama sikosea na mama yake Zuchu. Si tuliona? Hatukuona, hatujaona.
Tuliona.
Hujaona? Hujaona? Bado. Si ndio bana? Sasa hii bado. Na hapa amesahibu Mungu amlaze mahali pema peponi. Hujaona? Hujaona? Bado. Nisikilize bro. Mimi hapa Dingano Mtumbadi ninaongea. Nimefanya research, ndio maana toka hii kitu ilipotokea sija na mwandishi wote. Simu zinaingia naambia niacheni kwanza nifanye research. Sawa. Tuache ushamba. Pale hamna ndoa. Na utakuja kunikumbuka na hii clip hifadhi. Yaani vitu, yani hizi kiki za kitoto mno.
Hizi kiki kiki.
Ni za kitoto mno. Toa ngoma bro, utufikirishe kwenye masikio. Hivi vitu vya kitoto vya nini shehe wangu?
Athari gani ambazo Diamond anaweza kuzipata hasa kwenye muziki wake? Athari.
Anajishushia hadhi, sawa bana, kwa watu wake wanaeleweka. Anajishushia brandi, sawa bana, anajishushia kila kitu. Nisikize mimi.
Kwa uongo uongo huu.
Yaani wewe kila siku leo umesema utakununua ndege, uongo. Leo utakununua helikopta, uongo. Leo sijui nini Maybach.
Roro zimebaki.
Nini Maybach sijui uongo. Kuna gari sijui inaitwaje sijui Soundtrack sijui Saida sijui Saida Karoli sijui uongo.
Cybertruck.
Au sio bana? Sijui si ndio yule alimvisha pete pale Mlimani City, nani yule, nani Natasha? Sio yeye?
Tanasha Donna.
Tanasha Donna. Sio yeye? Akampa hadi ndinga. Tanasha alivyoondoka hapa mtoka na ndinga. Sasa mtoka na mtoto wake. Mmesoma sijui?
Ndinga zilibaki.
Uongo.
Ndinga zilibaki.
Ndinga zikabaki zikarudishwa yadi. Uongo. Tunajua mengi ndugu yangu. Uongo. Huo ni uongo. Mwenye mwamba mnani mwanao sio asema huo ni uongo. Mbele sijui. Kwa hiyo unajua ukishapigwa na matukio kila siku unapigwa na matukio, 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 unapigwa na matukio. Hata mtu anayefuatilia page yako anaona hamna kitu.
Ina maana kwamba sasa hivi Mwamba anaweza, yani wamemzoea niseme.
Kila siku watu na vitu vizito. Kwani uongo? Au unaogopa?
Kwa hiyo
Ndio yule amesema amenunua nyumba sijui beach, bahari beach, sijui wapi kwa sijui nini sijui.
kisiwa hii.
Kisiwa sijui. Kumbe ameenda kupromote kisiwa cha watu. Mimi nimesikia Dubai naye kaongea, au sio bwana? Hiyo Ndoa hiyo kadi hiyo nini kadi ya harusi hiyo nini unasemaje ile? Cheti eh? Cheti au nini? Wewe umeoa eh? Unapewa cheti eh?
Cheti.
Cheti maana yake ni kama leseni, maana yake una yule wa kwako yule. Unamlipia kodi. Si ndio bana? Maana yake kumlipia kodi maana yake tunamlisha? Eh, ndo kodi yako unamlipia yule, ndo tunarudi sasa kama huku TRA wanachokifanya. Unasema sijui. Wewe unanunuaje gari afu mwisho wa siku au unajengaje nyumba afu kadi ya nyumba tu ya?
Wewe unataka uonyeshe vyeti vya ndoa.
Kwani mbona vyeti vingine tumeonyeshwa? Ndio nimeorodhesha hapo zote. Hatujaona. Alikiba ende nani yule mke wake? Jux ende nani sijui. Au sio bana? Aziz Ki ende Mabeto. Umeelewa sijui? Tumeona. Na tumeona nini mabusubusu mengi. Viongozi wa hapa Mwambino mtu wa watu anaowaje kimya kimya? Mwambino star ndugu yangu. Dunia inamtambua. Yaani Mwambino anaoa afu Drake asijue. Mwambino anaoa Wizkid asijue. Sio kweli. Na kwa nini wamekuja kutuletea zile picha? Tunataka video. Ameimba nyimbo bwana. Kwa mara ya kwanza unajua bana mimi unajua bana nilikuwa sijasikiza hii nyimbo ya Kuna sijui. Juzi bana nikapata bahati ya kupata utulivu sehemu. Siku saa 6 hivi. Niko tu niko peke yangu. Nikachomeka kamziki changu. Umeelewa? Nikamwambia mwanangu nidownloadia nyimbo ya Mwambino Kuna.
A download pale.
Aka download fresh. Nikamwambia connection. Nikasikiliza nyimbo kiutulivu kuanzia tamshi moja mpaka jingine. Alafu nitarudi kuna pointi ya harusi. Sasa nikamuuliza mwanangu, babu wewe nyimbo umeielewa? Akamwambia mimi naielewa. Ni kwamba hii ndo hizi ndo mitindo ya AT kipindi kile kile mambo bao ya kete ndo miondoko hii hapa.
Mambo ya nani anasema kwamba pole samaki pole wanapokula kichwa
Pole pole samaki pole. Sasa kuna kipande Mwamba amesema kwamba anasema kwamba kuna kijiti sijui, si ndio? Kikisimama kinataka haja. Sawa? Kikilala sijui kimefanyaje, sijui kina mapaja, sijui anavyoimba. Sasa nikajiuliza hao BASATA wako wapi? Kama umekaa na mkeo anayejitambua, wewe huwezi kuplay. Kama umekaa na mwanamke tu ambaye wenyewe wanasema wale vipeperushi.
wale vipeperushi wale.
Vipeperushi popote vipo.
Ana fresh tu ana
Vile fresh. Mama mkwe, mama yako usikae, usisikize nyimbo. Nyimbo PTV ina matusi mwanzo mwisho. Sema nilichompenda, si ndio bana? Ametumia sana misamiati migumu.
tafsida hizo. Maneno ambayo huwezi kuelewa.
Ila baadaye akaona subiri tu ni baadhi ya vitu afunguke. Vingine amejitahidi kufunga funga data, si ndio bana, lakini vingine akafunguka. Nikasema yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine wakitoa ngoma kama hizo ambazo sijui kijiti kimefanya hivi, kinataka hivi, kimemwaga hivi, kimefanya hivi, kimetokea huku, kimeingilia huku. Kila siku nakwambia PTV, hatuwezi kuleta tuzo kwa nyimbo ambazo unaleta. Sio nisemaje, sio. Mimi sio kwamba mshikaji namchukia. Hapana, kuna baadhi ya nyimbo PTV sawa, unajua zile nyimbo zina watu wake wa kuimba eh? Umeelewa sio? Kwa sababu jamaa anatuambia big. Yeye ndo Bongo Flava yani. Yaani hamna mtu yote yani. Big Lan, nani Big Lan eh? Big Lan eh? Yaani kwamba yeye ndo kila kitu kwenye muziki wa Bongo Flava. Sawa bana? Ah, tufanye sawa. Ah, Big Lan ndo nini, kijiti kimesimama, kuna mbele kuna nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku tuangalie na nyimbo tunazopiga au tunazoimba. Na ndio maana hizi tuzo sisi tunachelewa sana kuja. Mtoto mdogo tu yuko Marekani yuko mpaka sasa hivi. Sawa bana?
Yule Abby Chams.
Umeelewa sijui? Nyimbo moja tu dunia imemjua. Tunataka vitu kama vile. Umesoma sijui, lakini mwisho wa siku ile nyimbo nilikuwa najiuliza BASATA wako wapi? Ile nyimbo ungeimba labda kina Chinga, sijui bana, kina Zuchu sijui, akina Mario, akina Rayvanny, akina nani, ungesikia BASATA asubuhi njoo. Kwa lazima tunyoshe. Tunarudi kuna point ya msingi. Ile sio harusi.
Ile ni michezo hiyo.
Ile ni kuzima midomo. Kwa sababu Mwamba amehudhuria harusi nyingi sana. Yeye vipi? Mwezi mtukufu alishatuahidi kabla mwezi mtukufu atakuwa ameshamuoa Zuchu, si ndio? Au ndo aliyemuoa mwezi mtukufu?
Inavyoonekana, maana kuna clip Zuchu yuko na Diamond kwenye gari anasema mume wangu.
Sasa bana anampiga vitu vizito kila kukicha. Shehe, hamna ndoa pale. Wewe nisikize mimi. Mafansi wote wa Konde Gang mnisikize mimi. Na mtakuja kunikumbuka. Na mimi nikiongea neno langu waga lianguke chini. Na Likianguka basi linaota. Chansoma. Hatuwezi kupostiwa harusi ya kimya kimya kama ngwea. Mungu amlaze mahali pema peponi. Hamna. Hamna. Mimi mwenyewe nikioa siwezi kufunga ndoa za wewe.
Mambo ya kimya kimya.
Kimya kimya. Mimi hapa Dingano nikioa. Sawa bana. Mbona Tanzania mzima itajua Dingano kaoa? Mafansi wangu wote watajua mimi nimeoa.
Jamani, nimesikia kwa Dingano akioa
Mafansi wangu wote wataoa.
watajua umeoa.
Harmonize atakuwepo hiyo siku. Na sasa dunia itaona Dingano anaoa. Atakuja. Sasa kwa nini mimi sawa Muislamu, lakini unajua sawa kuna ndoa za kimya kimya, lakini ndoa za kimya kimya sawa, lakini hiyo sio lazima. Sio lazima. Sasa wewe dunia inakufahamu, una hela bigi, una watu, mtandao wako mkubwa, unaoaje kimya kimya? Bado yule sio msanii mkubwa, bado ana mambo ya ndani, ana mambo ya hapa hapa. Wenyewe wanasema hapa hapa kivyetu. Azam TV wanakuambia ligi yetu, kivyetu vyetu, kimpango yetu, tumependa wenyewe. Sinema zetu, ndo zetu, kivyetu vyetu. Si ndio bana? Si ndio wanavyotuambiaga? Na kweli kivyetu vyetu kweli ujue.
Kwa hiyo mwamba ni wa hapa hapa huyu.
Hapa hapa. Umeelewa?
Kwa hiyo international artist mpaka sasa hivi.
Kabisa. Muda watu wameshachukua nafasi yake bana. Harmonize amechukua leo bana ufalme wake. Usimuona wazungu wamempa ufalme wake kule kule Marekani, tukaenda kumpokea pale, au miji zima data umesahau. Ile con clown ile anayo nani? Sio mzee kukoa. Sasa je? Mzee akikoa na mambo ajabu ajabu. Mmetrendisha hapa Abichamsi, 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 Abichamsi. Harmonize mnamhoji kila siku, ameshasema kweli mimi Abichamsi mpenzi wangu. Wataka mwanaume uwe vile. Ukishakuwa CEO msanii mkubwa unatakiwa hii ikae kimya. Nisikize mimi, hamna ndoa, hamna harusi. Sawa bana, wamejitekenya wenyewe na wanacheka wenyewe. Na kwa nini usiku ndo mnakuja kutuambia alhamdulillah rabbil alamin? Hiyo siku ya kwanza Mwenyezi Mungu aliyethibitisha kuweka mkono wake na dua zake, mbona mkutuambia? Mnakuja kutuambia baada ya usiku. Kwa hiyo mnapigana na vitu vizito ndio mnakuja kutuambia mlioana. Alafu kwa nini mnatupostia picha? Harusi ya kimya kimya inakuwa kimya kimya. Kama nyumba, kama nyumbani nyumbani. Sawa, ndani kuna ile tunacheza magoma yetu dufu nini, tunamwagiana maji nini, mikandu inatanuka nafanya kazi nini, mara tunakula, unajua zile kimya kimya.
Kwamba Asaka na
Baadaye mkija kutupostia tunajua kabisa hii ni harusi kwa sababu ilifanyika kimya kimya, lakini kitu ambacho kina maono. Ushansoma? Kwa hiyo wasituletee mambo ya kitoto.
Kwa hiyo hapa ni kiza hiki.
Huu ni utoto. Wamejitekenya wenyewe nimekuambia, na wanajichekesha wenyewe. Nini anafanya sasa hichi? Marioo mwenyewe hawezi kufanya vitu kama hivi.
Ah, mzee Badi.
Rayvanny mwenyewe hawezi kufanya vitu kama hivi. Hawa kila siku skendo zao ni za uzinzi uzinzi tu basi.
Kwa hiyo mtu kama Harmonize hawezi kufanya vitu kama hivi.
Sasa Harmonize angetaka kiki kama hii sangepost bena Mikajala nimeshamuoa.
Yaani niliona pia Harmonize amerusha dongo juzi.
Na ndio maana amemchana Yesu aliingilia kesi yake.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.